Turudi kwenye project yetu. Namuona ndani Conboi Cannabino, namuona Mwamba wa Kaskazini Joh Makini. Washikaji wote kwenye game yetu ni heavyweight. Ilikuwa vipi mpaka unawapata and then mkaweza kufanikisha kufanya kitu kama hii hapa Tumeondoka?
Ni familia na vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza muda mrefu. Joh ni familia, Koni ni familia. Tumekuwa tunazungumza kila siku na Joh kuhusu kufanya mziki, na sio sasa, tumekuwa ni miaka miwili mitatu. Ni mtu ambaye ana appreciate ninachokifanya, anapenda ninachokifanya, na mara zote amekuwa anaamini kitu ambacho kinatokea leo Joh alikiona miaka miwili mitatu nyuma, na mara zote alikuwa anazungumza kwamba yo, kuna muda wako utafika, vitu vitakuwa vinaenda na kila mtu atakuwa anashangaa vitu vinaendaje, lakini naona naendelea kufanya kitu ambacho naendelea kufanya. Na kipindi ambacho anaongea hayo yote tulikuwa tayari tunapanga kuhusu kufanya kitu, lakini hatukuwahi kufanya kitu. Wakati tunafanya Marafiale naye alitakiwa kuwepo mle ndani, lakini baada ya Lunya tukaona inatosha, tusiongeze kitu kingine. Kwa hiyo ikaisha namna hiyo mpaka tulipokuja kupata huu muziki ambao pia hata sio kwamba tulikuwa tumepanga kwa ajili ya kufanya. Wakati tunaanza kufanya tupanga kwa ajili ya kufanya na Joh, lakini ali pop up studio, alikuwa anaenda sehemu gani sijui, akatokea tu on time akakutana na muziki, namna ambavyo anasikia ndo idea hata Tumeondoka imekuja hapo, kwa sababu hii ngoma kali, mbona muziki mkali, beat kali, hii Tumeondoka mwanangu, ile tulikuwa tunatafuta hii ndo tumeondokea humu humu tunaondoka. Kwa hiyo from there yeye akapiga akatangulia, kwa sababu pia Joh ni mtu ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao hawaandiki, sio mtu ambaye anaandika mistari kufanya nini. Kwa alifanya freestyle, kapiga chorus wakati tunazungumza na itikia green light kama tunacheka, kaingia booth, kaingiza chorus, akaingiza na mistari yake kadhaa kama 6 7, akawa anaendelea na shughuli zake, kabidi nimalize mwenyewe. From there ndo akaja kufuata Koni. Sasa Koni alifuata baada ya mimi na Joh kuwa tumeingiza sauti, ingawa hakujua kitu gani ambacho tumeingiza. Baada ya siku tumepata utasikiliza muziki, mimi kabidi nimpigie Koni kwamba yo, kuna muziki anafanya Joh, hebu ingiza verse, inaweza ikawa kitu. Hata Joh mwenyewe nilikuwa na msurprise kwa sababu bado nilikuwa sijajua kitu gani ambacho kitatokea, ingawa nilikuwa naamini kwenye kitu ambacho tunaenda kukifanya au kitu ambacho nilikuwa na kivision. Na nashukuru pia kwa sababu baada ya kusikia tu, baada ya Koni kutuma tu, mtu wa kwanza kumtumia alikuwa ni Joh mwenyewe, kwa sababu watu wote tulikuwa hatujui kitu gani Joh ambacho atasema au atasikiaje, atachukuliaje na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuwa amesikia, it was rap like yo, hii noma, tuondoke, tunaondoka namna hiyo hiyo. Kwa hiyo from there, yeah, tumeondoka.
Haina noma mama.